But the thing is, I want to surprise them. I don't want just to drop a song like, I need to have a plan so that they can get what they want. Do you understand? So Monday, I have this special thing that I want to do in Tanzania. That's just for them, you know?
Okay.
So yeah, guys, niko SA, nina nikirudi jamani, tutafanya wiki ya matukio, and she's my sister here, anafanya makeup na what's your name again?
Thelma.
Thelma.
Yes, Glam by Thelma. Yeah.
Salma Thelma.
Thelma, Thelma.
Oh, with TH.
Yes. TH.
Thelma.
Yes.
Ha! Cool. We do have a Salma. Salma, yeah.
Kiba, would you?
There's a Salma and Salma.
Oh, sorry. I'm so sorry.
Kyle, no, talk.
Would you mind if I use some of your clothes? Just as props, you know what I'm saying?
To
Just don't go on the coat hanger as like the stylist.
okay.
You know.
Yeah. Please, please. Use it.
Thank you, sir.
Use it. There's a lot even here.
Yes, sir.
Yeah.
Thank you.
Naye. So sijaongea na watu muda mrefu. Jamani. First of all, nawashukuru, lakini tu tayari siku ya Jumatatu I have something to share with you through Crown Media. Mmesubiri kwa muda mrefu. So yeah, I'm ready and I'm happy that I'm going to introduce some things, new things. Kazi ianze, mambo yafanyike and the gifts juu yake. Sisi waonesha what's behind me sasa hivi. I just want it to be surprise to you. Yeah, siwezi kuonesha what's behind with me. Ila sasa behind the camera, actually in front of you is Alchama, my photographer and videographer. Yeah. Ningeweza kupokea maswali kidogo hapa nione kitu gani ambacho kinawasumbua, mnataka kujua. Eh? Yeah, kuna kitu kingine pia ningependa kuanalyze hapo niweke sawa. You guys, mimi nimekuwa katika mziki long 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 time. Sana. Lakini nimeingia kwenye mziki nikiwa mdogo. Sawa? So there's this story niwape. Nadhani hapo mtajazia wenyewe. Kuna story moja nataka niwape. Nilikuwa na wahi airport. Wakati na wahi airport nilikuwa na drive very rough yani. Na wahi airport natokea zangu Kunduchi, I guess. Kipindi hicho nakaa. No, nakaa town Posta. Sasa natoka Posta nafika mpaka ni daraja la Mfugale karibu na airport, nikasimamishwa na traffic. Traffic moja akanisimamisha, lakini hakujua nani anaye drive hiyo gari. Nilivyo shuka no, actually sikushuka, alikuja akaniambia shuka shuka. Sasa mimi nikakataa kushuka. Shuka shuka. Sasa nikawa na delay kufungua mkanda, ile akaona kama akazunguka kwenye dirisha langu hivi. Alivyokuja pale kwenye lile dirisha, nikajua ataniaibisha, atanishusha pale na nini, watu waanze kuona Alikiba kakamatwa na nini. Alafu unajua kuna watu wanaofanya fanya biashara pale. Kwa bahati nzuri bwana alikuwa shabiki yangu bwana mkubwa bwana. Lakini sasa trafiki yule alikuwa ameenda age, yani alikuwa amenizidi yani. Sasa kufika pale kanamkia. Kufika pale, shikamoo kaka, vipi bwana? Eh? Yaani mimi nimekuwa nikisikiza muziki wako toka shuleni. Ilibidi sasa niangalie na watu ambao walikuwa nao kwenye gari. Guys. Kwani mimi naonekana na miaka mingapi? Hakuna siku ambayo nilistuka kama ile, na bado najiuliza why, kwa nini mnanichukulia hivyo jamani? Eh? Watu wanasemaga uzee mwisho shelize, lakini kwa taarifa yenu mimi sio mzee jamani.
Mimi nimeanza kuimba nikiwa na miaka 16, 17. 6, 17. So wakati watu wengine wako mashuleni, umeelewa? Watu wameanza kunisikia shuleni. Sina ukubwa wote, mimi nimeanza muziki mdogo. Sema tu nilikuwa na mwili mkubwa, yani lakini umri wangu ulikuwa mdogo sana. Angalieni katika ile nyimbo ya Mr. Blue na B-Skills na mdogo bado. Ile ndio track ambayo nilianza nayo kufanya nyimbo. So nilikuwa mdogo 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 kweli kweli. Angalieni nyimbo nilofanya na B-Skills na Mr. Blue, utajua kama kweli Ali anaongea kweli. So yeah, that was the hiyo ndio scenario behind kwamba mambo yanavyoendelea, si mnaambia huyu azeeki, huyu azeeki. Na kitu kingine, I'm a sportsman. Mimi nafanya michezo na napenda michezo. Mpira, nafanya mazoezi na nini. Hicho ni kitu kizuri. So I encourage you to do sport. Chochote kile unafanya nini, fanya mazoezi. Fanya mazoezi inasaidia kidogo kuna nini. Yeah, so that's the thing. Hicho ndio kitu ambacho nitamani kuongea na watu. Msije mkashangaa naona comments nyingi sana. Hey, wewe azeeki, sio azeeki. Ni mkubwa lakini. Umri umeenda. Ila kinachosaidia ni mazoezi. Lakini mkubwa kwenye game. Ila sina umri mkubwa kusema neno nikawa nimezeeka. Ndio kwanza nimeanza kuwa kijana. So yeah, I have few time, na muda mchache sasa hapa. Watu wanaulizia kuhusu album, thinking of it. Do you really want an album sasa hivi? Nataka album tena? If you want an album tena ni wapi? Lakini I don't think kama mnataka album sasa hivi. Nataka ngoma kali yani. Nahitaji ngoma moja kali ni wapi? Na nimekuja kurealize kwamba sijatoa mziki wangu miezi 7. So far ni miezi 7 toka mara mwisho nimetoa Hello. Crown Media imechukua muda wangu. Of course, mseto kimalizana nayo kwa vizuri na hapa ngoma. So yeah, that was it. Thank you so much my people. I'm gonna shut it down sasa hivi. Nina muda mchache. Let me show what I'm gonna wear. Msipagawe wa kwangu takufa naye. Yo! Where are you, my friend? Uko? Kuna na my beautiful fans. Yeah? Mfalme leta ngoma ile. Nasoma hapa abakunda cyane. Kigali. Watu wangu wa Kigali nawapenda pia. Kwanza ya mfanye matangazo yenu kwa majaribio. So far tumesettle vizuri sana Dar es Salaam, Zanzibar na Pwani. So we good. Tukimalizana na hapo tunaanza kunyanyuka tena, tunakuja Dodoma, tunaanza kupanuka kidogo kidogo kidogo. This is how tunaruhusiwa kufanya. Yaani sio tu unatoka moja kwa moja. Yeah, ni protocol yani ambayo iko. Lakini tutawafikia wote Tanzania nzima, ikiwapendeza kutusikia na Kenya vile vile. Yeah. So your next may reject finance.
Kwa nchi zingine unataka folder kwenye Probox.
If I'm showing this, this is I'm with Kenyans. Unaelewa? If I'm showing you guys like this, you know I have a family in Kenya. Kenya is my second home. So to be honest, we're together in this. I pray for you guys.
Sasa jamani, mtu ndo atumie kamera kama stand.
Alikiba Simba Day. Simba Day lini? Mimi mwana Simba jamani. Mimi ni Simba dam dam. Mimi na Simba dam dam dam. Mtanisamea watu wangu wa Yanga.
Lakini yeah, I had to shift. Mi sio mnafiki mnafiki. Mi kiama nimehama jamani. Kipenda nimependa. Mimi moyo wangu sio wa chuma. Lakini una uwezo wa kuwa wa chuma ukiwa umepata majeraha mengi sana unakomaa. So yeah, napenda kujishift kidogo.
Patrick.
Aha, collab international artist, US or Europe, that's my city. But I'm doing this for you guys. Hiyo ni siri yangu.
So I'm here at the front.
But I'm working on it. Tarehe 3 mwezi wa nini? Actually
So I'm leaving, so I'm just waiting.
na show Canada.
Oh yeah, no problem, no problem. Let me know.
Are you taking?
Next month na show Canada.
No,
So watu wangu wa Canada, get ready.
no. Once he's here, you can see him on the camera.
I'm here.
Then you Yeah, no problem.
Coming to you very soon. I'll see you. Yeah. Nimetoka Canada before COVID. So I'm going back again. It's a beautiful experience that I nakwenda kuipata. So yeah. Guys, sorry, natetemeka. I'm freezing. It's cold here in Jozi. Nataka jua lingine. I've got very, very, very beautiful songs coming. Sijawahi kujisifia. No, sijisifi, but sijawahi kusifia nyimbo zangu. But these ones are special. Yani hizi ni nyimbo kweli. I'm not kidding. These are beautiful, beautiful, beautiful songs that I'm going to release very soon to you. And please, I need your support. I need your support. I need you to give fully attention, your full attention, so that na mimi niwape full promotion, ni yani niwafurahishe. Yeah. Someone tell me that she, kuna mtu ameniona. Me, I'm in Jozi. Where did you see me? I can't read properly. Gani tena hizo? Za kwangu hizo. Zinakuja soon. I can see my people from 254. 254. 254. 254. 254. And I'm super happy. I'm happy that Crown Media is doing well. Siku moja nimeenda, niko hotel Kenya, nimeulizwa na mfanyakazi na kuja kusaidia kusafisha pale, akaniambia I see Crown Media is doing very well na nini. I was very happy to hear that kiukweli. So namshukuru Mungu kwa tunachokifanya kinawafurahisha hata rafiki zetu, majirani zetu, watu wa Kenya.
Ingia kazini.
Yeah. So yeah, we keep going.
Kazi ya umeme umebaki wiki moja kumalizia kazi.
I'm looking happy today. Yes, of course. Kuna vitu nimemaliza kufanya, that's why. Super happy.
Mbona mlango uko wazi?
Guys, you guys, niliwaambia na muda mchache. Nikikata hii na nini nitakuwa so rude. I've talked to you na nimewaambia some things na nini, but I have to go. I have to go. I'll talk to you some other time. Nitazungumza na nyinyi. If you want me to talk to you every jioni nikipata wakati, let me know. Yeah, let me know. So yeah, I'll see you soon. And tarehe 1, don't forget, tarehe 1.